Mheshimiwa Spika, nataka nielimishwe kwa nini wananchi wangu wamekufa mpaka sasa hivi 6, ambapo walikuwa wanadai haki yao kupitia mahakama ya Shinyanga. Imekuwa ikitoa hukumu kinyume cha sheria ambalo ni kosa la jinai kisheria. Kuna hukumu karibia 3 ambazo zimetoka zimesababisha wananchi wangu wafe, akiwemo binamu yangu. Nimeshawishiwa, nisingelikuwa na pesa Mheshimiwa Spika, ningepokea rushwa. Nafsi yangu, haki ya Mungu, baba yangu mzazi Henry Maganga, ningepokea hela, lakini nashindwa kusamanisha ndugu yangu aliyeuawa kikatili na watu wa madini wakijitambulisha wao ni maafisa usalama, wako kwenye system. Na nimekuwa nikiwasiliana na ndugu zangu walioko kwenye system, ninaona kabisa hapa hakuna haki. Mheshimiwa Spika, naomba nikomee hapo ili wabunge wajadili. Mkiona kwamba swala hili ni la mzaa, hoja yangu naomba bunge.
Mimi ni Timothy Malimi, Mr. Updates, na hii ni Global TV. Sasa kufuatia madai ya Mheshimiwa mbunge wa Mbogwe, Mheshimiwa Nicodemus Maganga, kulieleza bunge kwamba kuna watu 6 wamefariki kwenye jimbo lake la Mbogwe, jeshi la polisi mkoa wa Geita limepokea kwa mshtuko mkubwa madai yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la wilaya ya Mbogwe, Mheshimiwa Nicodemus Maganga, aliyedai wananchi 6 wa wilaya ya Mbogwe akiwemo binamu yake wameuawa kikatili. Jambo hili hatujawahi kulisikia kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe na kamati ya usalama ya mkoa ambayo mimi ni mjumbe. Hakuna taarifa kama hizi. Nimeanza upelelezi wa madai haya. Kufikia jana zaidi ya watu 8 tumeandika maelezo yao, akiwemo katibu wa mheshimiwa mbunge huyo na baadhi ya ndugu zake wa karibu. Lakini pia tumepata maelezo ya wasimamizi wa wachimbaji maeneo ambayo mheshimiwa mbunge anafanya shughuli zake za uchenjuaji wa madini ya dhahabu, maelezo ya mwenyekiti wa kitongoji na baadhi ya watendaji. Tunamuomba mheshimiwa mbunge tupe ushirikiano ili kuwajua hawa watu waliouawa ili haki iweze kutendeka. Na hayo ni maelezo ya jeshi la polisi la mkoa wa Geita.
Akiwepo katibu wake, baadhi ya ndugu zake, binamu zake na baadhi ya maeneo aliyo anafanyia shughuli yake. Sasa hatuwezi kusema yeye ni muongo au sisi sio, hatuwezi kusema yeye ni muongo au sisi ni wa kweli. Ndio maana tunasema atupe ushirikiano, kwa sababu atuambie aliyeuawa ni nani, sehemu gani, sehemu gani. Ndio maana tunasema atupe ushirikiano yeye. Pitisha.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.